Tutaendelea kujitahidi kwa kadri itakavyowezekana ili tuweze kutimiza yale yote tuliyoahidi wananchi, ili tuweze kutimiza ahadi. Kwenye dini yetu tunaambiwa ahadi na deni, tuna wajibu wa kutimiza ahadi zetu. Kwa hivyo ndugu zangu, najua changamoto zipo za kimaendeleo nyingi, lakini tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale yote tuliyoahidi basi tunayatimiza. Shukuru tu, nashukuru kwa dua zenu. Kama alivyosema katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti hapa kwamba kazi hii tuliyokuwa nayo si viongozi na hususan mie kiongozi mkuu wa nchi, si kazi ndogo, kazi kubwa. Na kazi hii kumridhisha kila mtu si rahisi. Haijawahi kutokea mtu yoyote, hata wewe mwema vipi, kuridhisha kila mtu. Kwa hivyo cha msingi niendelee kuomba dua zenu. Niendelee kuomba dua zenu. Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kutimiza yale tuliyodhamiria kwa maslahi ya wananchi wote kwa ujumla. Niseme nimepokea maombi ya uongozi wa msikiti juu ya changamoto zinazokabili msikiti huu. Imamu amesema hapa kuna matatizo mawili matatu. Ahadi yangu ni kwamba nitawatuma vijana wangu ili waje wapate kwa undani zaidi tatizo ni nini, tulitafutie ufumbuzi, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyatatua.
Na Mtume akamwambia kufa alaika hadha, zuia ulimi wako huu. Na katika hadithi nyingine ikaja aktharu khataya ibnu adama min lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Sasa Shekhe alisema, linukuu aya, wa inna alaikum hafidhina, dogo na kubwa, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu mnachokifanya Mungu anasema tunadhibiti kwa kuandika. Kwa hivyo tuseme yaliyokuwa mazuri na tutende yaliyokuwa mazuri.
Wanaokuhifadhini, yaani wanaoyahifadhi mambo yenu, nao ni waandishi watukufu wanayajua yote mnayoyafanya. Dakika na nukta za umri wenu zote zinahifadhiwa namna tunavyozipitisha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunahitajia tuzichunge sana na tujitahidi kila wakati tuwe tunafanya mema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, na tujitahidi kila wakati tuwe tunafanya mema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na tujiepushe na kila ovu, kwani hayo ndiyo yatakayotufaa siku ya Kiyama.